Sherekea uumbaji, ndoa, familia na Sabato.
Ndoa na familia na Sabato.
Tukifika Sabato sauti inapanda juu tena kidogo, si mnakumbuka eh? Ingawa bado hatujakuwa wengi, lakini hawa tuliopo tukipaza tunaenda. Sherekea uumbaji, ndoa, familia na Sabato.
Ndoa, familia na Sabato.
Ndiyo uumbaji. Katika mwanzo wa uumbaji Mungu aliweka taasisi ya nini? Ya ndoa, na nyingine nini? Aha, na nini? Okay, familia iko ndani ya nini? Ya ndoa. Ilianza ndoa, alafu watu wakaanza kuongezeka kadri Bwana alivyoweka. Na sisi hatuwezi kushangilia tu familia tukasahau uumbaji wa Sabato. Amina. Amina. Leo tena ni siku ya pekee ambapo tumekuja kusikia Mchungaji Msafiri Mtenzi akituambia maneno ya uzima yatupasayo sisi kama familia, kwa sababu uumbaji kilele chake ni kurithi uzima wa nini? Wa milele. Na Mungu anatamani kila familia iweze kuingia mbinguni. Haleluya. Kwa pekee tunashukuru sana kwa ajili ya kwaya ya Kihonda ya vijana pamoja na mzee ambaye ametangulia naye na mama amekuja na vijana wao. Mungu awabariki sana. Na tapenda kuwapatia matangazo machache. Tuna sanduku la maombi pale, sanduku kubwa kulia kwangu. Hakikisha umeandika maombi yako na unaweka maombi pale. Na sanduku lile la katikati utaandaa sadaka yako ya shukurani. Baada ya session ya kwanza mchungaji ataongea, halafu baada ya muda atapumzika kidogo kwa wimbo. Wakati tunaimba ule wimbo, kwaya itakuwa inaimba huo wimbo, halafu sisi tutakuwa tunaleta maombi na tutaleta sadaka zetu. Na leo ni Jumatano ya maombi, kwa hiyo kaa mkao wa kubarikiwa. Basi wa kufungua tutaimba na kwaya mtatuongoza wimbo unaosema kuwa na Yesu nyumbani kwa pamoja, ili kuamsha mioyo ya watu wale.
Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu ndani ya watoto, furaha nyingi, furaha nyingi.
Tusimame kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, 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 Mungu wetu mkuu, wewe peke yake umestahili heshima na sifa na utukufu. Jioni ya leo tumekuja mbele zako kwa kuwa umetuita ili upate kunena nasi. Tunaombea kila mmoja ambaye yuko hapa, kila familia iliyowakilishwa. Kwa namna ya pekee ukanene na kila mmoja wetu kwa namna ile ambayo hatujasikia tena, ili Bwana familia zetu ziimarike, ndoa zetu zisimame, wajane wetu wazidi kukutegemea, wagane, kila anayesumbuka asikiapo sauti yako leo, Bwana jina lako litukuzwe. Tunamleta mchungaji Mtenzi mikononi mwako, mtumie mtumishi wako kama upendavyo. Tunajiachia kwako, tafadhali kubali kuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu, amen. Kwaya, karibu.
Bwana ni nuru, sitaogopa, usiku mchana yupo karibu, ni Mwokozi wangu toka dhambini. Roho huleta hakikisho kwangu. Bwana nuru na furaha yangu, usiku mchana aniongoza. Bwana nuru na wimbo wangu, usiku mchana ataniongoza. Bwana ni nuru japo mawingu, kwa imani thabiti tazama juu, penye Yesu atawala milele. Je, nitawezaje baki gizani? Bwana nuru na furaha yangu, usiku mchana aniongoza. Bwana nuru na wimbo wangu, usiku mchana ataniongoza.
Bwana ni nuru na nguvu yangu, najua kwake nitashinda. Unyonge wangu atanifunika, kwa imani yeye ataniinua.
Bwana nuru na furaha yangu, usiku mchana aniongoza. Bwana nuru na wimbo wangu, usiku mchana ataniongoza. Bwana nuru na furaha yangu, usiku mchana aniongoza. Bwana nuru na wimbo
Habari za leo? Hamjambo? Tupungiane mikono. Mnasemaje kwa ajili ya kwaya iliyotoka kuimba? Mnasemaje kwa na wengine walioimba? Kwa hiyo hii kwaya na mnasema imetoka wapi? Kihonda. Kihonda iko wapi? Hapa hapa Morogoro. Okay. Kiongozi yuko wapi? Anyoshe mkono. Imekuja bila kiongozi eh? Ndio huyo kiongozi tena mkubwa kabisa huyo. Yaani next mchungaji njoo uchukue zawadi bwana kwa kuileta kwaya. Mungu akubariki sana mzee wa kanisa. Wanataka kupiga picha pale. Hebu angalia kwanza kule. Smile yako nimeifurahia sana. Au mko viongozi wawili, ni wewe peke yako tu? Katibu naye unaweza ukaja tu. Mnasemaje kwa ajili ya katibu? Kwa hiyo na maana na mimi ni katibu na yeye ni katibu. Kwa hiyo siwezi kosa kumpatia zawadi. Katibu, mimi ni katibu mwenzio. Au jambo? Haya bwana, katibu, Mungu akubariki sana. Sasa jamani, tunaendelea kusonga mbele na semina zetu. Na leo tunaenda mama mchungaji ulisema leo tunaongelea ndoa za kuanzia 11 mpaka 20 na kitu hivi, mpaka 25. Sasa nimejaribu kupeleleza na kutafiti na kuchunguza, nikaona sehemu kubwa kama wanafanana fanana, ila wao wanakuwa na tatizo moja lililozidi ambalo ni upendo unaanza kupoa. Sasa unapoanza kupoa, nimejifunza kwamba unaanza kuleta na kitu fulani ambacho siku hizi wanasema michepuko. Kwa hiyo inaonekana kwamba kati ya ndoa changa 1 to 10 na 10 kwenda mpaka 30 huko, ni kwamba hizi changa michepuko inakuwa bado bado kidogo, kwa sababu wanakuwa bado wanapendana. Sasa hawa 30 wanakuwa wameanza kuchokana chokana kidogo, basi hawa ndio wanaanza michepuko chepuko haya. Kwa hiyo tutaangalia baadaye tuone tunajifunza nini hapa. Kwa hiyo wanafanana fanana, isipokuwa hichi kitu kipi ambacho kinaanza kuingia kwao. Lakini nilitaka tuangalie somo moja ambalo tutalipata kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mpaka kama 27 hivi, ambalo nimelipatia kichwa kinachosema anza vizuri na umalize vizuri. Watu wengi wanaanza vizuri, wanamaliza vibaya. Ni watu wachache ambao wanaanza vibaya alafu wanamaliza vizuri. Kwa hiyo naomba twende kwa pamoja, alafu baadaye tutaanza kuziongezea zile point. Leo nitabadilisha kidogo, nitafanya vice versa. Sasa hebu kabla tujaanza tusimame tuombe. Kwa wale ambao wanaweza kusimama, tuombe. Baba Mungu, asante. Tunataka kuembark sasa. Tuangalie tunajifunza nini katika somo la leo. Utubariki na kutuongoza, tunaomba katika jina lako Yesu, amen. Kama mkurugenzi wa idara hii, kiongozi wa idara hii alivyosema, mambo mengine tunachanganya. Tunapokuwa na somo tunachanganya vitu mbalimbali vya kuweza kusaidia katika familia. Tunachanganya, lakini mengi yanakuwa yanahusiana na familia. Na hii pia tutaangalia familia moja changa iliyoanza ilianzaje na mwisho iliishaje. Hiki ni kisa cha kupendeza na cha kuvutia cha mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa au msichana mmoja aliyekuwa anaitwa Rebeka. Amen. Amen. Okay. Sasa tumwangalie Rebeka alivyokuwa mwanzoni. Huyu ni msichana, tunaanza naye kama msichana ambaye alikuwa hajaolewa lakini anakaa na wazazi wake. Na tutamwangalia anavyoenda mpaka mwisho wa maisha yake. Tutachukua baadhi ya mafungu ili tuone tunajifunza nini.
Kwa hiyo Mwanzo 24 mstari wa 16 tutaangalia mpaka wa 20, una maneno yanayosema hivi: naye yule msichana Rebeka huyo alikuwa mzuri sana wa uso. Kwa hiyo alikuwa very beautiful. Bikira, sifa yake nyingine nzuri, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda kutoka kisimani. Kwa hiyo unaona anavyoanza, eh? Anaanza msichana mzuri, eh? Kama wasichana wengi kanisani mko wazuri. Wasichana wetu mlioko kanisani mko wazuri. Mbona msemi amina? Yaani hata kama hujajipaka mafuta we bado namna gani? Mzuri. Yaani mtu asikudanganye. Mtu aliyeumbwa kwa image ya Mungu ni mzuri. Kwa hiyo nyie ni wazuri. Niliwaita hapa nikawaombea siku ya kwanza, narudia kusema kwamba nyinyi ni wazuri. Alafu nyinyi ni mabikira. Mbona kama nguvu zinapungua pungua kidogo? Alafu tena nyinyi sifa nyingine kwa nini? Alikuwa hajajua wanaume. Sifa nzuri, hajajua wanaume. Sasa hebu niambie, hujaolewa, hujapata mchumba, je, umejua wanaume wangapi? Maana sisi wengine tuna mikosi. Mikosi hiyo sio kwamba umezaliwa na mikosi, umejiletea wewe mwenyewe. Hujaolewa, huna mchumba, una wanaume wengi. Ho, wachungaji niombe, tukuombee nini wakati wewe unajua shida yako ni nini? Acha kuanzia leo. Na kuja hapo kuchukua SMS kwa vijana. Na simu zenu nianze kufungua SMS niangalie. Kwa hiyo wasichana wengi na wavulana wengi wanajiharibu wenyewe. Hata unapoomba uombewe, tutakuombea namna gani wakati we mwenyewe hata mambo unayofanya na unayajua? Unajua we ni mwongo, utaendelea kuwa mwongo na uongo utaendelea bado. Oh, wachungaji mniombee. Wachungaji hatuna muujiza fulani tukikuombea tu jambo linatokea. Maombi yetu tunayokuombea yatafanikiwa kutokana na wewe ulivyo na unavyofanya. Ile kwaya jana kumbe waga zirudi, maana yake yenyewe ingekuwa imeshasema amina. Zikienda hazirudi, eh? Okay. Kwa hiyo tunamwona msichana mzuri. Haya, ndoa changa tulikuwa tunaongea. Ehe, ndoa changa, uzuri wako uko wapi? Ulikuwa mzuri zamani. Unachana nywele, unatokea uko smart, unavaa vizuri, umeshaolewa, umefika Yerusalemu. Huna tena haja ya kuhangaika na nini? Na uzuri, unajidanganya. Uliolewa na kupenda ukiwa mzuri, uzuri utakapoisha, upendo utaisha. Mmesikia mjasikia? Kama mmesikia pungeni mkono. Siku moja nasafiri na gari, naendesha gari, naenda sehemu fulani. Mshirika kaja akanisimamisha. Sasa mimi kawaida waga naogopa, tena nilikuwa kwenye nchi ya Kongo. Naogopa kumpakia mtu ambaye simjui kwa sababu kuna matatizo mengi, unaweza kupakia jambazi. Akasimama yule mama anasema, yani kampita. Jinsi alivyovaa, alikuwa amevaa suruali anaenda shambani imetoboka humu, alafu mguu mmoja mfupi mwingine mrefu. Huyo ndo wachanga, ana miaka miwili tangu ameolewa, ndo wachanga. Baadaye namwangalia kwenye kioo nasema, si mama fulani, unasimamisha gari, anakuja anakimbia namna. Nasema vipi sasa? Hukunitambua? Nikasema suruali uliyovaa mama ndo wachanga. Yaani unatisha. Nikamwambia mama unatisha. Kwa hiyo huyu binti alikuwa mzuri, lakini wakina mama wengi, wasichana wengi wanakuwa wazuri kabla hawajaolewa. Wakishaolewa tu wameshazeeka tayari. Shauri yako. Maintain status yako ulikuwa nayo tangu mwanzo. Semeni amina. Halafu ulikuwa unaoga mara tatu kwa siku. Sasa kwa siku tatu unaoga mara moja, na huko Morogoro kwenye joto. Hiyo inakupa changamoto. Yaani wewe jifikirie, eh?
Ujifikirie. Kuwa msafi bwana. Kuwa msafi. Meno unatakiwa pige mswaki mara ngapi kwa siku? 5. 3. Sasa unapiga tu asubuhi, tena unapiga bado ndio unakula karanga, zinaanza kuingia. Kuwa msafi. Kuwa msafi. Kwa hiyo sababu inayosababisha ndoa zile za umri wa kati zianze kuwa na changamoto, moja kati ya sababu ni kwamba mwanamke na mwanaume hawa maintain ile hali waliokuwa nayo mwanzo. Alikuwa msafi, alikuwa sio msafi. Alikuwa analeta vitu anapotoka kazini, sasa haleti. Kwa hiyo anaanza kupoa. Hiyo ni moja kati ya sababu. Kwa hiyo hakikisha kama ndoa yako imeanza kupoa na ina shida, hakikisha kwamba ukumbuke ulikuwa unafanya nini. Kwa hiyo alikuwa msafi, kwa hiyo endelea na usafi. Sasa Biblia inasema hivi, ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake akanywesha. Sasa hapa hii historia tunaielewa. Tunaielewa. Hii historia inasema kwamba yule mtumishi wa Ibrahimu alisema, Mungu, naomba unifanikishe. Nikikutana na binti nitakayemuomba anipe maji ninywe. Halafu yeye mwenyewe akajiongeza. Baada ya kujiongeza akanywesha na ngamia. Huyo ndio atakuwa binti ambayo unataka aolewe na mzee wangu. Kwa hiyo kumbe yule alipofika pale akamkuta binti, akasema, binti, naomba unipatie maji ya kunywa. Akatua mtungi akampatia maji ya kanywa. Kindness. Huolewi kwa sababu na wewe umekuwa mkali mno. Hakuna vitendo vya huduma kwa jamii, vya kuhudumia hudumia watu wanavyovifanya. Fanya kitu fulani bwana, wacha kukaga tu umejifungia unaangalia TV huko, utabakia hivyo hivyo, shauri yako. Mimi nakuonya. Nani amesema amina? Njoo, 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 njoo. Venice. Njoo, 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 njoo. Nikupatie kitu, nikupa cha aina gani? Nikupa cha aina gani? Ukuangalia. Okay, sasa chukua na hii. Ngoja nikuongezee. Amina, safi sana. Mungu akubariki wewe. Ukirudia tu tena na kuita hapa mbele na kuombea maombi mazito ambayo mwaka huu sijayatoa. Haya maombi mazito yanakuwa kwa watu maalum. Hey. Ehe. Nilikuwa nasema nini? Huduma. Kwa hiyo akampa maji akanywa, alafu binti akasema, mzee, hizi ngamia zako hizi nitazinywesha na zile zitakuwa na kiu, mmesafiri kwa muda mrefu, nitazinywesha na ngamia zako. Jiongeze mdada msabato. Wadada wa kisabato mnabaki mnashanga shanga na wakaka, jiongeze watu wakuone. Kiongozi, au nakosea? Niko sawa? Niko sawa. Sasa ngoja niwaambieni. Unajua nyinyi mnaposoma Biblia mnapita pita, sisi wachungaji tunazama. Sasa mimi nikaanza kujiuliza ngamia 10. Nikaanza kujiuliza kila ngamia moja inakunywa maji kiasi gani? Sikilizeni sasa. Kila ngamia moja wanasema inakunywa lita 200. Kwa hiyo ngamia 10 ina maana zinakunywa lita ngapi? 2000. Lakini nikajifunza kitu kimoja wakati najifunza juu ya ngamia, wakasema ngamia lita 200 inakunywa kwa dakika 3. Yaani dakika 3 tumeshamaliza. Kwa yule msichana alifanya kazi ya kuchota lita 2000 kutoka kwenye kisima kunywesha zile ngamia. Huyo msichana atapata zawadi, atakosa zawadi? Ataolewa, hataolewa? Haya, wewe mwenzangu umefanya, umechota ndoo ngapi?
Nyumbani kwenye mama, sasa mwanangu maji yamekatika hapa leo. Ah, mama mimi kuweka ndoo kichwani mimi hata nywele zangu kwanza zitaharibika. Utabakia hivyo hivyo ulivyo. Hivi mnasikia msikii? Lita 2000 binti anachota anarudi, anachota, jasho linamtoka, anachota anarudisha. Ngoja niwaambie mshahara aliyopata. Biblia inasema kwamba naye akanywesha na wale ngamia. Hata alipokwisha kunywesha ngamia akasema okay. Walipokwisha kunywa, okay, hapana shida. Akafanya haraka akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani, akateka maji. Hapo tumeshasoma. Alafu Biblia inasema kwamba basi yule mtu, hapo ni 24, hapo tunasoma tu, tuko kwenye Mwanzo 24. Kwa anasema basi yule mtu, yule mtumishi wa Ibrahimu akamkazia macho. Akafanya nini? Akamkazia macho. Yaani kumkazia macho, akamwangalia vizuri. Huyu msichana huyu amefanya namna hii kweli huyu? Akamkazia macho. Ushaukaziwa macho? Haufanyi huduma kwa jamii. Hausaidii watu, wewe umekaa tu unafanya mambo yako mwenyewe. Huyu binti mpaka alikaziwa macho. Unaona wakati mwingine unapita barabarani umevaa gauni la zambarau sio la nani, watu wanakukazia macho, unasema yule binti jamani. Anakazia macho. Yeye alikaziwa kwa kufanya kazi. Akamkazia macho. Alipomkazia macho akauliza, wewe ni binti wa nani? Hapa nikiuliza ambao kweli wasichana mniambia hapa ambao kweli wiki hii watu wamekushangaa mpaka hivi wewe ni mtoto wa nani? Huna ulichofanya. Huna ulichofanya. Hawawezi kukazia macho, hawawezi kuuliza binti wa nani. Kuna nilipokuwaga hapa nafikiri nilitoaga kisa kimoja hapa. Nataka nikirudie kwa hawa wadada wetu wa kanisani. Maana mimi sitaki wapotee bwana. Mdada mmoja akaja nyumbani. Sasa pastor tena amekuja pale mlangoni. Tuko tumezoeana, tuko kabila moja, tumezoeana zoeana pale. Pastor, mimi nimechoka bwana. Mimi nimechoka. Nimeombewa, maombi hayajibiwi, wachungaji wamekuja, sijui Mbaga, sijui nani, wamekuja, mimi bwana sipati tu mtu wa kunioa. Pastor, sasa leo nimekuja kwa mara ya mwisho, nakuja kukwambia wewe. Nimeshasema nataka nipate mchumba sio muda mrefu, nimechoka kubakia peke yangu. Sasa na miaka 32. Sasa nataka nikusaidie. Akasema nataka uniletee jibu. Unipatie jibu. Nikasema mwanangu, sikiza nikwambie, kweli tutaomba pamoja na wewe, lakini jibu unalo wewe mwenyewe. Oh, mzee asante sana. Umesema amina. Nikamwambia jibu unalo mwenyewe, kujizuia unafanya wewe mwenyewe tu. Unajichelewesha mwenyewe. Akasema kwani nimefanyaje? Nikamwambia sasa sikiliza, haufanyi kitu kwa ajili ya Mungu wako. Fanya kitu. Akasema mchungaji, niambie ni kitu gani ambacho nafanya? Nikamwambia sawa, sikiliza nikwambie. Nenda dukani kanunue chupa tatu. Chupa ngapi? Tatu za chai. Akasema hilo tu ni ndogo, maana alikuwa na uwezo. Alikuwa ni mtu mwenye duka na ni mtu anayefanikiwa kabisa, duka kubwa kabisa, anauza nguo, anafanikiwa kabisa. Fanikiwa vizuri sana. Na hela alikuwa nazo. Hela ilikuwa sio tatizo. Akaenda akanunua akaleta, nikamwambia sasa mwanangu, nataka nikupe kazi. Rebeka alichota lita 2000 za maji, sio kutoka bombani, kutoka kwenye kisima. Na nilikuwa nasoma habari za vile visima, nasema vilikuwa ni virefu. Lita 2000, akalisha ngamia 10, akanywesha na mtu. Akatazamwa. Akatazamwa. Akaulizwa, huyu ni binti wa nani? Nikamwambia na wewe siku 90, miezi mitatu, utakuwa unapika uji walishe, una maziwa pamoja na uji wa kawaida. Utaenda kwenye hospitali ya wilaya kwenda kuwapatia uji wale ambao hawana ndugu. Mmeanza kuamka sasa. Naona mmeanza kuona sasa, mmeanza kuona nuru na nyinyi. Hiyo ndio nuru yenyewe kabisa. Akaenda anafika wodi ya kwanza, na uzuri wa ile wodi ilikuwa na SDA, Muadvan. Hey, ilikuwa na Muadvan.
Kwa hivyo bwana, sasa vipi? Akasema sasa nimekuja na nani na uji huu bwana. Nataka niwapatie watu ambao wana ndugu. Katawanya uji pale. Karudi nyumbani. Kesho yake, kesho kutwa yake, juma likaisha. Akasema mchungaji, juma limeisha vipi? Nikamwambia mwanangu, nonante jour. Siku ngapi? 90 mama, uko na siku 7, chapa kazi. Akasema sawa baba. Akapiga wiki ya tatu akaja, baba vipi? Namuuliza mwanangu vipi? Kuna tetesi hata ya mtu aliyekukazia macho na kuuliza huyu ni binti wa nani? Akasema hakuna, mpaka sasa. Akasema endelea. Sasa ngoja niwaambieni. Sikia niwaambieni. Mungu anaunganisha mambo. Hebu semeni Mungu anaunganisha mambo. Wewe haujaunganishwa kwa sababu haujaamua kuunganishwa. Sasa wakati anaendelea kupeleka uji, tukasikia tetesi, jamani ajali imetokea kwenye kijiji chetu, kamji ketu hapo. Na hiyo ajali iliyotokea, kulikuwa na wafanyabiashara wanatoka nchi ya jirani. Wamepata ajali wakachukuliwa wakapelekwa hospitali. Nimesema Mungu anaunganisha nini? Mambo. Kwa hiyo wale wagonjwa wakapelekwa kwenye wodi ambayo yule mdada wetu ndio anayegawa uji kwa sehemu kubwa, kwa sababu ile ilikuwa na watu wengi ambao wanatoka sehemu ambazo hawana ndugu. Wakaenda wakalazwa. Akapeleka uji tena. Siku akawa amejiongeza, ametia na maziwa na uji walishe, akagawa uji. Alipofika kwa wale watu wakanywa ule uji. Wakasema huu uji ni mtamu. Wakasema nini? Yule mtoto wangu akaja akasema, baba, leo ndio nimepata comment ya kwanza. Leo ndio amesema uji ni mtamu. Nikasema waliosema ni wanawake au wanaume? Akasema ni wanaume. Nikasema basi mwanangu, hapo maneno yamekwisha. Elia alituma mfanyakazi wake. Akamwambia, nenda kaangalie, kuna wingu linakuja. Akasema hamna kitu. Kuna wingu linakuja, hamna kitu. Kuna wingu. Mara ya saba akasema nimeona kama kiganja cha mkono wa mtu. Akasema basi kutakuwa na mvua. Nikamwambia mama, kama ni wanaume na wameupenda ule uji, maneno yamekwisha, utaona sasa miujiza itakayoendelea kutokea. Kesho yake mtoto wangu sikenda sokoni, nyama ya ng'ombe iliyonona na pilau, kachumbari. Akaanza kwa wale wanaume wale. Juaga hata mahali pa kuanzia, usianzie nyuma, anzia mwanzo. Mtoto akagaa, wakala chakula, walikula chakula wanatikisa kichwa, wakasema, we binti unaitwa nani? Binti akasema hapa naweza nikaanza kujibujibu nikakosea. Akasema subiri kwanza. Akatoka nje. Baba uko wapi saizi? Nikamwambia niko nyumba kwa nyumba saizi. Akasema sasa rudi nyumbani, nataka ukafanye maombi mazito. Ehe, kuna nini? Akasema nimeulizwa jina lako ni nani. Nikasema mwanamke mwanaume? Sasa ni mwanaume. Sasa basi basi mwanamke. Akasema wameuliza we ni mtoto wa nani, unatoka wapi? Kesho siku ya tatu mwanaume akipata mwanamke anayefaa. Sikilizeni. Mwanaume akipata wife material hatulii. Hafanyi nini? Mpaka ampate. So huyu mpaka nimpate. Hawakutulia siku ya tatu. Unajua wanaume wapenda kuchelewesha. Ya kwanza siku ya tatu akasema umeolewa. Mtoto akasema jamani, hilo jibu mimi sina, mpaka nirudi kwa baba yangu. Sisi kabila yetu ni watu ambao tunajali sana wazazi. Jibu nitawapatia kesho. Lakini akasema sije nikaharibu. Mchungaji, ehe, vipi? Niambie mwanangu. Akasema wameniuliza kama nimeolewa. Mimi nimewambia nitawapa jibu kesho. Ehe, mwanangu utachelewa. Tukawajibu tu saa hizi, mwambie bado. Kaseme bado mwanangu. Akasema bado bado bado. Akasema oh, basi sawa, tutajua cha kufanya. Hebu nifupishe tu story. Alishagaolewa. Alishagafanya nini? Shaolewa. Rebeka naye tunamuona ngamia 10, lita 2000, akamkazia macho. Akamwambia wewe ni nani? Unafanya kitu gani? Na vijana nilipokuwa nimeanza nini niwaambia kwamba unafanya kitu gani katika ujana wako Ambacho ni tofauti na wengine wanavyofanya. Ukifanya vitu vya kawaida kawaida hautatoka. Fanya vitu ambavyo sio vya kawaida, na ukimwomba Mungu atakuongoza. Biblia inaendelea kusema hivi, basi yule mtu akamkazia macho. Sasa sikilizeni fungu la 22. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, wakati ngamia wamekwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu. Semeni amina. Uzani wake ulikuwa kama 1/5 ya shekeli, alafu akampatia bangili ambao ulikuwa na uzito wa shekeli 4. Sasa mimi nikaenda kwenye mtandao nione zile shekeli zilikuwa sawasawa na kiasi gani cha dhahabu. Nikapiga mahesabu nikakuta ile dhahabu kama ungeipata leo ya pete pamoja na zile bangili zilikuwa na thamani ya dola 13,000. Umeona? Wewe zawadi zako unazopewa, ukipewa buku, ukipewa zawadi jero, mwenzio dola 13,000. Fanya kitu fulani. That's what I'm trying to say. Do something. Eh? Mtoto wa Kisabato, fanya kitu fulani. Fanya kitu fulani. Usikae unashanga shanga, maisha ni magumu bwana. Hakuna kitu cha urahisi sasa hivi. Kila kitu ni kigumu. Fanya kitu ambacho sio cha kawaida. Akapewa dola elfu, sawa sawa na dola 13,000. Nikapiga kwenda kwenye shilingi, nikakuta shilingi milioni 33,800,000. Haya bwana. Unaona? Fanya kitu fulani. Huyu binti kwa kujitoa kwake alikaziwa macho, aliulizwa ni mtoto wa nani, akapewa na zawadi. Fanya kitu ambacho sio cha kawaida. Haya, tunaendelea kusoma. Huyu binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako? Akasema yeye, nafasi ipo mzee, nafasi ipo ya kutosha kabisa, na ngamia zako watakaa. Tena juzi juzi tulikuwa tumeenda kukata majani na majani yapo. Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake Sara, akamtoa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akamfariji kwa ajili ya kufa kwa mama yake. Hapo kama mjaelewa ni kwamba akaolewa. Akafanya nini? Akaolewa. Vijana mmekuja, nimewaongezea pointi moja. Chapa kazi. Acha uvivu uvivu. Acha maneno maneno. Acha mambo ya kubahatisha bahatisha. Leo unapata hela, acha mambo ya kubahatisha. Fanya kitu kinachoeleweka. Kwa hiyo akaolewa na akamfariji. Akafanya nini? Akamfariji. Sasa tunaenda upande wa pili. Jamani, kuna mambo mengine ambapo tunasema Kiingereza time will tell. Muda utafanya nini? Utazungumza. Sasa je, huyu Rebeka mzuri, mwenye bidii, mwema, mpole, aliyekubali kuolewa, je, baada ya miaka 20 atakuwa vile vile? Baada ya miaka 30 atakuwa vile vile? Sasa ndio unarudi kwa wale wa ndoa za kati. Tangu mmeoana sasa imepita miaka 20, imepita miaka 15. Je, bado mko vile vile? Lakini kulingana na Biblia, kwa bahati mbaya Rebeka hakuzaa mapema. Rebeka alikaa miaka 20. Baada ya miaka 20 ndo akazaa. Kwa hiyo mume wake alikuwa anamwombea Mungu, naomba umsaidie bwana. Ulisema kwamba mimi ndio nitakayebeba nani ahadi za kuja kuzaliwa Yesu kupitia kwangu mimi. Sasa mke wangu hazai, mwaka wa kwanza hazai, mwaka wa pili hazai, mwaka wa 10 hazai, mwaka wa 15 hazai, mwaka wa 17 hazai, mwaka wa 19. Subiri. Jikabidhi kwa Mungu. Acha kuanza kubabaika kwenda na kwa waganga kienyeji. Mshiriki mmoja akasema, mchungaji, mimi bwana nimeshasema siwezi kukubali kufa bila mtoto. Ndoa ina miaka mingapi? 4. Siwezi kusubiri. Mimi siwezi kwa haya mashamba na nani atakayerithi? Mimi siwezi bwana. Tunaenda kwa waganga, tumekuja kukuaga, tunaenda kwa waganga kienyeji.
Kwa sababu hatuwezi kuendelea kusubiri. Wakaenda kwa waganga kienyeji. Na tumekuja kukuaga na baraza yenu mkae, kama nataka kunifuta mlifute. Msihangaike hangaika, msitafute ushahidi, nimeshasema nimemaliza hapa. Nyinyi mkafute tu. Miaka 4. Isaka alikaa miaka 20, venta 20. Kwa hiyo wakaenda kwa mganga, kufika kwa mganga, mganga akasema hapa tulieni tu. Baada ya wiki 2 mtaona. Baada ya wiki 2 mama tumbo limeanza kuwa kubwa. Linaenda, tumbo linaenda kuongezeka mwezi na nini, lakini hakuna kichefuchefu, hakuna zile dalili za homoni na nini, hakuna. Mtoto kaendelea kukua mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa miezi 12, miezi 15, hivyo fika miezi 17 waganga wakasema sasa mimba ni namna kwenda kupasua, wakatoa kitu, sio mtoto. Subiri timetable ya Mungu. Sijasema kwamba usishughulike kwa na dawa za kutumia, tumia tu. Tumia, sijasema kwamba usitumie. Lakini baada ya miaka 5 tu mmetoka kuona 6 7 tayari umeshaanza kumsema mke wake, unaweza na mawifi nao wamekuja kumsema, wazazi wamekuja kumsema. Mwanamke anakosa raha, halali usingizi, anateseka mateso, halali usiku miaka 5, 6, huyu asio miaka 20. Kwa hiyo aliomba kuanza mwaka 1 mpaka mwaka 20 ndio mama sasa anapata mimba Rebeka huyo. Mungu akipenda atakuja kwa wakati wake. Zingatia mambo yote yanayotaka. Kwa hiyo akapata ujauzito. Na alipopata ujauzito aliteseka sana sana na ile mimba yule mama. Aliteseka sana. Biblia inasema mstari 21, Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake. Unaona? Mwanaume anamuomba Mungu, anapiga magoti, anafunga kwa ajili ya mke wake. Wewe unamsema. Watu wa Mungu wazuri wanamuombea. Wewe ni mwenzangu. Wewe ni ubavu wangu, wanamuombea, unamfariji, wewe ndio unaanza kumkatisha tamaa. Basi wakaenda kumuuliza Mungu, Mungu tuambie, hii mbona huyu mama mbona mimba yake inakuwa ya tabu namna hii? Akajibiwa, watoto wanashindana tumboni mwake. Naye akasema hivi, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Yaani alitamani kufa jinsi watoto wanavyosumbua tumboni wale mapacha. Akaenda akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, kabila na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko kabila la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Umesikia? Mkubwa atamtumikia mdogo. Shida inaanza kuingia sasa. Kwa hiyo unabii unasema mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa hebu ngoja niendelee kusoma kidogo. Mkubwa atamtumikia mdogo. Alafu anasema siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Watoto wakakua, wameshazaliwa wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu. Haya, watoto wamezaliwa wakiwa na tabia tofauti, wakipenda kufanya kazi tofauti. Huyu ni mwindaji na huyu ni mtu anayekaa nyumbani. Kaoshe vyombo, yeye anaenda kuosha vyombo. Lakini anakaa na mama yake na baba yake, anasimuliwa jinsi dunia ilivyoanza, Ibrahimu na wengine. Akajazwa maneno ya Mungu mpaka akapenda dini, akatamani kuwa mchungaji. Na huyu yeye akiondoka asubuhi, anarudi siku nyingine hajapata kitu chochote, siku nyingine akirudi na swala, anakatakata na chinja, anampikia baba yake, anamtengenezea supu, baba akinywa, akawa anakunywa zile supu na kuzifurahia, na mama akamfurahia yule anayekaa nyumbani. Kwa hiyo tabia za watoto zikawa mbalimbali. Sasa unampenda mtoto wako wewe, ndoa ya kati, mwenye tabia ipi? Unampenda mtoto wako anayeweza nini? Mimi mtoto wangu ana akili sana. Haya masomo ya science, physics, chemistry kwake ni sawa sawa tu. Sasa anayependa Kiswahili, huyu naye yupo yupo. Inatakiwa uwapende wote sawa sawa. Hiki ndo anachoweza huyu na hiki ndo anachoweza huyu. Watie moyo wote katika ile career ambao wanaweza kuifanya. Usiwalazimishe kwenda katika line ambao haiwafai. Unaweza ukawashauri Akamwambia, bwana wewe ninavyokuona una uwezo huu, kwa nini usijaribu hivi? Ongea naye, usiforce, usilazimishe. Kwa hiyo nao watoto, huyu ana tabia hii, huyu ana tabia, huyu ana uwezo, huyu ana uwezo. Lakini sasa shida ikatokea katika ile familia, Shida ikatokea, na shida yenyewe ilitokea ndio hii hapa. Basi Isaka akampenda Esau. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamletea mawindo, nyama. Baba alikuwa anapenda nyama, akampenda naye mletea nyama. Rebeka akampenda Yakobo ambaye anakaa naye nyumbani. Kalete maji, anaenda kuleta maji. Kafanya hiki anafanya. Na huyu naye analeta. Kwa hiyo wazazi wakawabagua watoto. Kwa hiyo unaona familia iliyoanza vizuri inaanza kwenda mrama. Na ndoa za umri wa kati zilizokuwa nyingi ndio mahali pao mara nyingi wanaanza kwenda mrama pale. Wameshakaa, wameshazoeana, wameshapata watoto. Unakuta huyu mtoto mpole ana upendo, anapendwa zaidi, huyu yuko mkimya hapendwi. Kwa hiyo sasa familia inaanza kwenda mrama. Ilianza vizuri, upendo na kila kitu, inaanza kwenda mrama. Sasa siku moja Isaka akaangalia akaona, hapa mimi karibu na kufa hapa. Ashakuwa macho hayaoni, amekuwa blur, hawezi kuona. Akasema hapa kwa sababu naweza nikafa wakati wote, inatakiwa sasa nibariki mtoto. Sasa hapo ndio hii familia ambayo mimi ilinisikitisha sana. Na haya yote nayasema hii na sisi tutafakari, tuiangalie katika familia zetu. Isaka akamuita Esau, akamwambia mwanangu, mimi nakaribia kufa sasa, nataka nikubariki. Sasa siwezi kubariki, nenda kawinde. Ukienda kuwinda, utakapokuja na mnyama utanipikia, nitakula, nikifurahi nitakubariki mwanangu. Yaani ukishanipikia chakula nakubariki hapo hapo. Sasa kumbe Rebeka pamoja na uzuri wake ni mtu anayependa kupekua pekua mambo, ni mpelelezi. Kazi yake ni kusikiza wamesema nini huku wamesema nini. Na jana niliwaambia kwamba mjihadhari na kupekua pekua simu za wake zenu au za waume zenu. Hebu niulize kwanza, kupekua simu ni kitu kizuri au sio kizuri? Nataka mjibu kwa pamoja wote. 1 2 3. Wengine hawajasema. Kupekua na kupeleleza peleleza, kwenda kutafuta password na kufanya. Mwanamke mmoja akasema, hey, mchungaji, mimi usifanye mchezo na mimi. Mimi bwana nilipeleleza simu ya mke wangu. Tuko kwenye vipindi vya ndoa. Nilipeleleza, ulifanyaje? Akasema mume wangu alikuwa amelala anakoroma, nachukua ile smartphone yake, naenda pale pa kuweka kidole, namsogezea kwenye kidole, nakuta anageuka, naenda tena najificha, narudi mpaka akaweka pale, simu ikafunguka, nikaenda kukaa sebuleni, nikajua mambo yake yote. Na baada ya kujua mambo yote hawakudumu. Kwa sababu akaona vitu vyote, biashara zake, sijui amejenga nyumba wapi, sijui amefanya nini, akasema huyu mwanaume kumbe hanifai. Sijui kama alifanya vizuri au sio vizuri. Kwa hiyo Rebeka naye akawa mpelelezi pelelezi, ameenda amepekua pekua, akasikia wanazungumza. Alivyosikia tu akaenda kwa Yakobo, mwanangu sikiliza. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja kwanza kabla sijaendelea. Huyu Isaka, mtoto aliyezaliwa wa kipekee, amekuwa mtu mzima. Alisikia Mungu anaposema ya kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Alisikia kwamba mdogo ndio Yesu atakuja kupitia kwake, sio mkubwa. Isaka alikuwa anasikia, akataka kufanya mambo kiuficho. Na ngoja niwaambie pia, wakati wa kutangaza kwamba huyu mtoto sasa nataka kumbariki, walikuwa watu wanaitwa, wanakijiji wanaitwa, inafanyika sherehe kubwa. Jamani, naomba mshuhudie, huyu ndio mtoto wangu mkubwa, nataka nimbariki. Yeye akataka kwenda kwenye kificho, na mama mpekuzi pekuzi akapata habari, akaenda kumwambia, bwana, babako anataka kufanya kinyume. Kwa nini mtu wa Mungu anafanya namna hii? Baba, kuwa straight. Unaanza kuleta shida kwenye nyumba yako kwa sababu ya siri siri unazozifanya. Mambo ya siri, unafanya siri, hakuna mtu anayejua siri. Naficha vitu. Mwingine akasema hata mchungaji kusema namna gani, mimi nitaendelea kuficha kwa sababu nilivyokuwa nikimuonyesha mke wangu akaanza kunisumbua, hata miradi haiendi. Mimi mchungaji hata useme mimi nitaficha tu.
Sasa nilipokuwa Nairobi kule nasoma, tukasikia kisa kimoja cha kushangaza sana. Kulikuwa na watu wanakaa kwenye ghorofa kubwa ina vyumba vingi mle ndani. Hasa siku moja mtu mmoja alikuwa na akili yake ya kipekee, akaenda akasema, akaona amekaa pale karibu miaka miwili hakuna mtu anakuja kudai kodi ya nyumba. Sasa hii nyumba ambayo tudai kodi ya nyumba ina maana gani? Ina maana mwenye nyumba yuko wapi? Ni Muhindi? Au ni mtu fulani amekufa au nini? Siku moja akanunua hii nani? Hizi loud speakers hizi. Nilikuwa nimeweka alarm hapa inaniambia kwamba muda umeisha. Tusimame tuombe au tuongeze kidogo? Tuongeze kidogo eti? Tuongeze kama dakika. Okay. Sasa akasema, nyie wapangaji wote mnaokaa hapa, msifikiri nimekaa kimya kwa muda mrefu mkadhani kwamba ndio nimewasahau. Hamjalipa kodi ya nyumba, wote mjipange mstari, mwende benki mkalipe kodi ya nyumba. Account number ndio hii. Wote wanaenda lipa wengine miaka mitatu, miaka minne. Wakati jamaa nyumba sio ya kwake. Akakusanya kodi, akakaa pale. Alipokusanya miaka miwili mitatu, akaona kama watakuja kustukiwa na mtu fulani asiyejulikana, huyo akahama pale. Nyumba ilikuwa ya mtu mmoja aliyekuwa anaficha. Sasa alipata ajali ya gari akafa. Mke wake hajui, mtoto wake hajui. Wanajua tu ana kanyumba kadogo ambako anakaa pale mjini Nairobi, kumbe ana ligorofa. Ligorofa hilo matokeo yake likaishia kuwa mali ya serikali kwa sababu mwenye nyumba mwenyewe hajulikani. Aliandika jina la siri sio la kwake, aliandika majina mengine mengine yasijulikane, mali yote ikaenda. Endelea kuficha. Endelea. Kwa hiyo akataka kufanya kiuficho. Mama akamwambia, sasa mwanangu, sikiza nikwambie. Nimemsikia babako anasema nenda kaete nani mbuzi yuko kwenye zizi au mbuzi mimi nitapika vizuri. Nitapika namna gani? Nitapika namna gani? Wakina mama mnajua kupika vizuri? Mimi najua kupika vizuri ambavyo babako akila yeye mwenyewe ata appreciate. Pika vizuri. Basi akapika sema, lakini mama, mimi mwili wangu hauna nywele nywele. Kaka yangu ana nywele nywele, baba atanitambua. Akasema kachinje nani mbuzi, tutaweka ngozi kwenye mikono. Lakini mama, sauti yangu akasema, mwanangu, naomba uende unisikize. Mama, mimi siwezi kufanya kwa sababu kama nikifanya nitapata laana badala ya baraka. Mama akasema hivi, laana yako na iwe juu yangu. Mama, kweli nyumba yako utaisimamia kwa mtindo huo kweli? Oh, wachungaji tunaomba maombi maalum. Maombi maalum ya nini? Umeshaharibu wewe mwenyewe, umebomoa nyumba kwa mikono yako mwenyewe. Maombi hayatasaidia. Umeshaanza kuwafundisha watoto uongo. Watoto waseme uongo. Mtoto anakaa sema fanya tu, nisikilize mama yako. Unaona maziwa haya? Haya maziwa ndio yaliyokunyonyesha. Nisikilize. Mnajidaia maziwa yenu hayo. Tumbo hili, tumbo hili, tumbo, tumbo ndio lifanya nini? Anamfundisha mtoto uongo. Mtoto hapana, hata nitambua basi sema wewe fanya kama ninavyosema, na mtoto akazidiwa. Mtoto na mama yake akaenda kwa baba yake. Baba anasema, imekuwaje umerudi haraka haraka hivi? Anasema, ni Mungu wako baba ndio amenifanikisha. Unaona? Uongo mpaka unamuingiza na Mungu. Familia za namna hii hazitadumu. Na mara nyingi familia zinazokumbwa na mambo haya ni zile ambazo zina miaka 10 mpaka 30 pale. Wamefika mahali ambapo sasa kila mtu anajifanyia anavyotaka. Na mtu mmoja akasema, ukishaona mke wako amefikisha miaka 47, 50, anza kujiandaa kwa sababu atakuwa na maamuzi mengine mazito, saa nyingine akusikilizi, saa nyingine afanye nini, kwa sababu ya kubadilika kwa muda. Time will tell. Mtoto akasema uongo, akabarikiwa. Alivyobarikiwa. Kwa hiyo baba Isaka ni mwongo, anataka kufanya kificho. Mama ni muongo na amemfundisha mtoto uongo. Yule mwingine aliuza yeye mwenyewe uzaliwa wa kwanza, hapo anasema ulinidhulumu, naye ni muongo. Yakobo naye ni muongo, alikubali kufanya kitu ambacho uongo wa mama yake. Wote ni waongo. Ehe, hebu niambie na ya kwako ikoje? Mnadanganyana. Tusimame tuombe. Baba Mungu, ndoa zetu zimekuwa na shida kuanzia changa na za umri wa kati.
Kwa sababu hiyo kumekuwa hakuna msimamo nyumbani, nyumba imebaki na yumba yumba tu kama vile mtumbwi ambao uko kwenye bahari. Hatuna msimamo kabisa. Wakina baba wameharibika, wakina mama wameharibika, watoto wameharibika. Baba, katika semina hii iturudishe, itukumbushe, itusaidie. Tutakapofika mwisho, kila mtu ajipeleleze, ajiangalie na aje katika miguu yako Baba wa mbinguni, aungame, atubu dhambi na kuanza upya. Tumeangalia maneno machache tu, yako mengi. Mfano wa ndoa hii ambayo ilianza vizuri imemalizika vibaya. Hata hivyo tunashukuru tu Mungu kwa sababu hata katika ubaya unaweza kupata kitu chema. Tusaidie Baba. Tumeshindwa. Nguvu zimeisha. Amani imetoweka. Furaha hakuna, ni machozi. Naomba Bwana ukatuokoe, ukatusaidie, ukatujibu sawa sawa na mapenzi yako Mungu wa mbinguni. Usituache Baba. Asante kwa sababu leo utazikumbuka zile ndoa za umri wa kati pamoja na changamoto zake. Uwe pamoja nasi sasa, tunaomba katika jina lako Yesu. Amen. Habari ya size tena. Nzuri. Kwaya hivi mnasema kweli au hapana? Kwamba popote nasi mnaweza kwenda, mnasema kweli au hapana? Haya. Kuna mwaka mmoja nilipata safari ya kwenda nchi za mbali za wenzetu weupe huko. Kwa hiyo siku ile nikakaribishwa kutoa niseme chochote. We ni Mwafrika, umetoka Afrika. Sasa una nini cha kutuambia sisi wazungu huko kwenye nchi zilizoendelea? Nikasema naweza kuwa na vitu vingi vya kuzungumza, lakini acha nizungumze juu ya kitu kimoja. Na wakasema tunakupatia dakika 3. Maana yake hawataki kupoteza muda. Nasema okay. Sasa mimi huwa naelewa kwamba hata kwa dakika moja unaweza kuhubiri na watu wakaamini. Kwa sababu katika ubiri fupi kabisa niliyofanya katika maisha yangu, nilihubiri kwa dakika 2, wakajitoa watu 7. Sasa labda ungependa kujua nilisema nini, lakini sema kama tu phrase moja hivi. Watu 7 wakapita mbele. Hiyo ilikuwa la muda mfupi kabisa. Kwa hiyo na wao nikasema maneno machache. Niliposema maneno machache, kiongozi wa shule ya Sabato akasema, mimi nilikuwa nadhani tumuongeze dakika 5 zingine. Kwa hivyo niongeze dakika 5, nikasema hata hizi zinatosha pia. Nikasema kwa dakika 5. Nilipomaliza dakika 5 nikasema sasa hebu tumpe 10 zingine. Nikasema mimi sina shida, nikasema okay, nikafanya dakika 10 sasa. Sasa jamani, mmoja akasema mimi nilikuwa na wazo, huyu tumpatie huduma kuu. Kwa hiyo nikapewa huduma kuu, nikafanya huduma kuu. Nilipomaliza wakasema, wakapita wasichana wazuri kabisa ulimwengu wa kwanza, wakaimba wimbo kama huu mnaoimba. Nikasema okay, nataka nitoe wito. Wakati wangu nafanya kazi DRC. Nikasema wangapi ambao wako tayari mwaka huu kuja DRC kufanya kazi? Hawakunyosha mikono. Kwanza walikuwa wanaangalia na hivi huyu amesemaje? Nikarudia. Wakakaa kimya. Sasa mzee mmoja alikuwa amekaa kwenye kona mnene mnene. Akasema, Pastor, that country is for you, not for us. Akasema ile ni kwa ajili ya nani? Ya wewe tu, sisi hapana. Kwa hiyo ya jamani, tunaweza kusema popote na Yesu unaweza kwenda. Hata mimi kuna wakati fulani nilisema namna hiyo, nilipofika kule niko kwenda nikasema Baba naomba unirudishe. Na akasema siwezi kukurudisha, maana ulisema uko popote unaweza ukaenda. Kwa hiyo basi jamani, live your words. Sasa jioni ya leo na kama dakika 30 hivi, sasa nitaka tuongelee juu ya lile group letu la leo. Group la leo ni ndoa za muda wa katikati pale, ambazo sio kongwe wala sio za katikati pale, tusema kama miaka 10 mpaka 30, 25, 30 hapo. Sasa ili kundi nilizungumza ya kwamba changamoto yake kubwa, zile zingine nilizosema jana kwa ajili ya ndoa changa na ndoa za kati, mambo mengine yanafanana. Yanafanana sehemu kubwa kabisa, karibu 60% yanafanana. Lakini utofauti kama nilivyoanza kusema wa hizi ndoa za umri wa kati, zenyewe zinaongezea changamoto nyingine kama mbili tatu hivi, lakini zitakazowahusu zaidi labda kubwa ni moja, kwamba upendo unaanza kupoa. Manake mmekaa mmezoeana, umeshamwona huyu ni mtu wa kawaida, mnazoeana sana mpaka mambo mengi mnaanza kuishi kwa mazoea. Hata ile kutokea huko smart na vitu vingine vinaenda vinaisha tu kidogo kidogo. Sasa inapofikia hatua hii, wanaume walio wengi, sasa hapa mimi nazungumzia wanaume wengi kwa ujumla tu, sizungumzii kwenye kanisa letu, nazungumzia kwa ujumla, kwa sababu ule utafiti mdogo niliofanya ni kwenda na kwenye jamii pia, maana na sisi ni wanajamii. Kwa hiyo wanaume wanaanza kutafuta nje, manake hapa ndani panaonekana pamekuwa pa kawaida, na ile heshima heshima na yale magoti magoti yale yote yanakuwa alishaishia kwenye miaka 10 huko. Sasa mwanaume kwa sababu yeye anajiona kwamba mfalme, anataka kuendeleza ule ufalme wake katika utawala, yani katika enzi nyingine. Sasa nikaona labda niangalie mambo mawili ambayo hata hivyo muda hauwezi kututosha. Nitaka niangalie kwa nini watu sasa wanachepuka, kwa nini watu wanakuwa na nyumba ndogo, generally watu wanasema nini. Alafu pia nifikiri kama ningepata muda kidogo nitafute nizungumzie juu ya dawa kidogo, tungeweza kufanya nini kusaidia jambo hili. Lakini sidhani kama muda wetu utakuwa utaturuhusu. Sasa nikafanikiwa kwenda kwa watu wanne tu. Watu wanne walikuwa tayari kuniambia kwa nini wao walifikia hatua hiyo, kwa sababu mimi nitaka nijue kabisa sababu ni nini. Kama mtu ambaye nafanya counseling ya mambo ya ndoa, nilitamani nijue kwa nini watu wanafanya. Sasa wale watu wakaja na sababu kadhaa, na zote karibia zilikuwa zinafanana fanana. Sasa nikaona nilete tips and tricks kwa ajili ya sisi tulioko hapa, mashauri na mawaidha fulani ambayo inatakiwa yazingatie. Sasa mimi kwa kukaa katika kanisa hili nimefanya kazi miaka mingi, nakaribia 40 huko. Nimejifunza kitu kimoja. Wengi miongoni mwetu wa SDA, mimi nawaitaga wa Advent, tatizo letu kubwa sio wazingatiaji wa mambo. Hata nyie mliokuja hapa mnafanana tu, kwa sababu kwanza nyinyi ni wa Advent, hamzingatii vitu, hamzingatii. Hapa mmekuja hauna daftari, hauna cha nini, hauwezi kuniambia kwamba utayashika hayo yote tangu tumeanza Jumatatu hapa, haiwezekani, hauko genius kiasi hicho. Kwa hiyo umekuja, utayasikiliza, utayaacha hapa hapa. Mchungaji, naomba unishauri. Nikamwambia sitaki. Nikushauri nini? Nikushauri mashauri yote utaacha hapa hapa. Huna kalamu, huna karatasi, huna simu ambayo unanirekodi, huna chochote, nikushauri nini? Utayaacha hapa, mimi sikushauri, nenda. Ukitaka ushauri uje na kalamu na daftari. You are not serious guys. You are not serious. Kabisa. Wachache naona kwa wanaandika andika hapo, very few, but majority. Mnaacha tu hapa hapa mambo tunayojifunza kanisani, kwenye makambi, mnaacha. You are not serious. Na ndio maana ndoa zenu zina shida. Ngoja niambie nani mchungaji, hapa Morogoro nishakuja mimi. Mtu mmoja akaja akasema, mchungaji, mimi na matatizo ya ndoa makubwa sana. Nikamwambia siku ya kwanza semina ulikuja? Sikuja. Siku ya pili sikuja. Siku ya tatu sikuja. Siku ya nne sikuja. Siku ya saba ndio umekuja. Akasema wewe uko serious, kufa na matatizo yako tu. Kanisani huyu yuko kwenye kuku wa mayai tena ya kisasa.
Bana, weka mtu mwingine uje usikilize bana, be serious. Ulinifurahisha sana nani? Mchungaji Tuvako, ulinifurahisha sana uliposema kwamba ulikuwa unajifungia ndani magazeti ya Daily News unasoma mpaka umekuwa mtafsiri mzuri. Hebu niseme mbele yako kabla hujafa, maana wengi wanangoja mtu amekufa ndio anaanza kusema. Wewe kati ya watafsiri wa Tanzania ambao nimeenda kwenye mikutano mikubwa kama Singida wapi, sijaona mtu anayetafsiri vizuri kama huyu mchungaji huyu. Sasa mimi nilikuwa sijui siri yake, ndio amekuja kuniambia hapa juzi, anasema alikuwa anajifungia ndani anasoma magazeti ya Daily News miaka ya nyuma, anasikiliza nasikiliza nasikiliza. Hata wewe mama unaosema hujui Kiingereza na unaenda China. Unaenda China unashinda hata kusema good morning and how are you. Unabaki unaonyesha tu, unaonyesha ile mbili, ile tatu. Kumbe wewe mama ungejifungia ndani ukaenda kwenye tuition wiki mbili, miezi mitatu minne, ukawa unazungumza Kiingereza vizuri. Hamko serious. Kama kuna watu ambao wananisikitisha ambao wako serious ni wa advance. Hamko serious kabisa. Kaangalie biashara zao wanazofanya. Mtu anauza vitunguu, anauza nyanya, anaziweka chini. Anachukua kagunia anaweka chini, mu advance. Maisha yatawasumbua sana. Kwa sababu mko serious. Wewe sasa ndio unasema kwamba hata hapa mimi niko nafundisha, mimi nimetoka Mbeya, nimekuja hapa, nimekuja kuwafundisha. Huenda nikapata watu wawili au watatu ambao watazingatia. Nyie ambao mzingatia shauri yenu. Mmekuwa mnaacha kazi, mnakuja mnakaa mpaka saa 1, mnaumwa na umbu, nimeona kuna umbumbu kidogo. Kwa ajili ya nini? For what? And you are not even serious. Be serious guys. Tukiwa serious tutafanikiwa. Hey. Hey, kabisa. Sasa nikawauliza watu wakanijibu. Nikamwambia wewe kwa nini umeenda kwenye nyumba ndogo? Naomba uniambie, na umeasi kanisani kwa nini? Akasema mchungaji, kilichonitoa nyumbani kwangu ni makelele ya mke wangu. Wanawake sikilizeni. Hiyo ninawapeni tip. Nyinyi ambaye mjaolewa, andikeni kwenye daftari. Mkaandike kwenye simu zenu, muliangalie hilo. Kelele, wanaume hawapendi kelele. Unafika, hey, unaona wale walikuwa wanadai madeni wamekuja, na nilikwambia tusikope tukakopa. Angalia sasa mtoto amerudishwa shuleni, sijui ni baba ametoka kwenye kazi, kazi yake ni kubeba mizigo sokoni, anarudi amechoka, anafika nyumbani akutana na makelele, akasema baba, nilivyompata ambaye hana makelele nilihama nyumbani. No, wataalamu siku wasema oh, kati ya wanawake na wanaume wenye maneno mengi wanaosema maneno sijui kwa siku wanaongea maneno 2000. Ile mimi siwezi kuwalaumu sana kwa sababu hapa una watoto, una majirani, natakiwa upige. Lazima tuzungumze maneno mengi. Mwanaume anatoka kazini akifika nyumbani atazungumza nini? Hapo siwalaumu. Ila saa nyingine mnakuwa mmezidi. Acha makelele. Wanaume wanataka utulivu. Mmenisikia mjanisikia? Sasa hiyo nakwambia ni tipu hiyo. Hiyo tipu nakwambia, hiyo tipu iweke vizuri. Kelele. Fika nyumbani mtu anarudi amechoka, mpokee vizuri. Hata kama kuna matatizo, hata kama mmesikia kwamba Kihonda, labda wewe unakaa Morogoro Kigurunyembe. Sasa unasikia Kihonda ana mwanamke amefika, hey, nimesikia una mwanamke, leo hulali humu ndani, unafika unamfungia na nyumba. Utalala nje. Ah, bwana we. Alafu nakuja kupeleleza unakuta kumbe sio kweli. Na mwanaume alilala nje. Ndoa za umri wa kati zinafika mahali zinakuwa na shida za namna hii. Mama baba alihama nyumbani akasema ni kelele. Sasa nilikuwa nafanya kazi ya kuuza sokoni mchungaji. Nilikuwa nalangua matunda, nalangua nyanya, nalangua kila kitu. Pembeni yangu ana kabinti kamoja na kangali, ni katulivu. Kana chana nywele zake vizuri, kana paka mafuta, katulivu, akagombanagi na watu, kanapata faida. Nikamwambia dada, nilikuwa naomba kama inawezekana nikutembelee huko nyumbani nikuletee vijuzuu muadvan. Vijuzuu unapata na mke huko huko. Unatuangusha. Unamwangusha Mungu. Alivyoenda pale akuta katoto katu kamechemsha mihogo, akajua kata vile kasema karibu sitakunywa hata mihogo na chai, akikaangalia usoni, baadaye akasema unajua unajua unajua, wakawa marafiki. Kahama nyumbani. Makelele, mama umezidi makelele. Umezidi makelele. Umezidi.
Wanaume kwa asili wanapenda utulivu. Nao wanaume nao wasema, na mimi ni mmoja wapo. Mimi ni mchungaji lakini mwanaume pia. Hata mimi napenda utulivu bwana. Unafika nyumbani pametulia, pametengenezwa vizuri, vitambaa vimewekwa vizuri, wenzio wanaweka maua, wewe hata maua huweki. Wenzio wanapanda nje. Nyumba yako ukiangalia mpaka unashangaa, hivi nyumba ya mwanamke au tuko wanaume watupu humu ndani? Mwanamke anakuwa msafi bwana, tengeneza nyumba inakaa vizuri, mambo yanakuwa sawa. Akasema okay, sisemi sana huko. Wa pili, wewe naomba uniambie ni kwa sababu gani ulitoka nyumbani? Akasema mimi bwana mchungaji, samahani lakini samahani kwa hili mchungaji. Sema wewe sema, mimi nimekuja naulizia. Akasema baba, mimi kilichonitoa upishi. Nimesemaje? Hebu wanawake semeni mapishi. Hey. We kila siku nyama ni ya mchuzi tu wa kawaida. Tena unakatakata nyanya na vitunguu halafu unaweka kwenye supu iliyochemka. Hatupiki namna hiyo, s'il vous plaît. Unakatakata vitunguu, nyama imeshaiva, unaanza kuvikaanga kwenye mafuta kwanza, vinakuaga na ladha nzuri. Wewe unakatia katia mle. Hapa tuko vijijini, tuko mjini. Acha mambo yako ya vijijini hapa bwana. Utaachwa na mme wako, mimi nakwambia, shauri yako. Wanasema oh, mwanamke kuvaa, mwanaume ni kula. Mimi hata kama na suruali mbili naweza nikasurvive. Wewe mpaka magauni yawe mengi, mwanamke ni kuvaa. Kwa hiyo na wewe mwanaume valisha mke wako, anawake anataka kuvaa kila mwezi magauni 5. Si mama fulani wameshamjua kwa sababu gauni lake analo la kijani tu. Bandugu. Bandugu. Pika chakula mama. Nenda kwenye Google. Sisi nyumbani kwetu, ngoja niwapeni tip nyingine na trick kwa wale ambao mmeshaoana siku nyingi. Sisi nyumbani kwetu tuna siku inayoitwa Family Day. Siku hiyo kila mtu anapika chakula kama Wahindi wanavyofanya, mnakileta mezani na anatuambia amekipikaje. Kwa hiyo siku ikifika na mimi mwenyewe naenda, maana mimi kupika najua jua kidogo, hasa uji. Chai. Sasa jamani, mimi mama nitawaletea chai ya viungo. Chai ya Wasabato ya Wadva yenye viungo. Kwa hiyo nakuta mtoto wangu wa kiume wa kwanza anaenda na angasema baba, anaye yuko kwenye Google anaangalia hivi nikitaka kupika chakula kizuri inamueleza unachukua hivi. Mama yeye mwenzetu ndio mtaalamu, kila wakati anakuwaga mshindi. Alafu ngoja niwaambieni kitu. Mimi binafsi kwa sababu napenda kula, nilimwambia mke wangu jiandae. Baada ya mwezi mmoja unaenda nchi za nje kusomea kupika. Nipungieni na mkono, sio amina tu. Kweli baba? Nikamwambia hey, sasa utakwenda immigration, chukua cheti chako cha ndoa na vitambulisho mbalimbali, utaenda kusoma ng'ambo. Utapanda na ndege. Mama sasa kweli mimi? Nikasema wewe kabisa, wewe mke wangu, wewe. Unajua mke wangu anaitwa nani jina lake? Anaitwa Jane. Anaitwa nani? Anaitwa Jane, yani Jenny. Kuna mtu mmoja anaitwa Jenny hapa? Ah, naomba ubadilishe jina. Just joking. Kwa hiyo nikamwambia mama utaenda ng'ambo kasomee. Tunataka tunakula chakula tunafurahi hapa nyumbani. Akasema sawa, akaenda akapata passport tukamsafirisha, akaenda miezi 6 nje ya nchi. Na alipofika kule akasema naomba niongeze miezi 3. Nikaambia sawa. Akasoma akarudi. Kwa siku ya family day kila mtu nyumbani anapika, uwe baba uwe mama, tunapika. Lakini mama anakuwa mshindi. Kwa hiyo acha kila siku nyama ni za mchuzi tu. Kila siku tafunio ni chapati za maji ambazo hazina hata mayai. Wenzio wanaweka na maziwa bwana. Hey, utaachwa. Hauwezi kukaranga bwana. Unaunga nazi, wali unaupika, unakula mpaka unafurahi. Siku moja pale hotelini ninapokaa walipika wali wakaniletea. Yaani unakula wali mkavu, Lakini ni mtamu. Nikasema mhudumu, hizi mboga utazirudisha, zile zikaniharibia wali wangu. Sasa malipo nikamwambia we wacha mambo ya malipo, malipo nitakulipa tu, hizo nyama kama nitakula nenda kale. Wali tu, jifunze kupika. Mwanamke ni mapishi, wenzio wanajiendeleza, wewe umekaa hivi hivi tu. Sasa mwaka mmoja nitasema kitu fulani hivi. Nitasema kitu fulani. Mwaka mmoja ndio huo ndio mchepuko wangu wa kwanza kuuona. Ilikuwa mwaka kama 82 hivi. Ndio ulikuwa mchepuko wangu wa kwanza. Mimi mchepuko niliona mwaka 80. Nyumba ndogo inaweza kuona mwaka 82. Sasa nilikuwa nakaa na dada yangu. Sasa yule dada unajua sisi, yani mimi kabila yangu ni mchanganyiko kati ya Mkinga, Mbena na Muhehe. Umeona? Sasa huyo dada yangu yeye ni Muhehe. Na Wahehe wanakuwa kama wakali wakali kidogo hivi. Wanakuwa kama wakali wakali, wakisema imetosha imetosha. Aikwambia imetosha kaaga mbali, na actually tunasemaga swela. Kwa mtu akisema swela jihadhari. Sasa nimemaliza shule nikaenda kukaa pale kwake. Tumekaa na yule shemeji. Yule shemeji alikuwa na asili ya kutoka nchi fulani hivi. Sasa shemeji anakuja na akasema, mke wangu naomba leo baada ya kupika nyama ya mchuzi, naomba leo kaanga. Alipomwambia akasema, nimeshajua una mwanamke mwingine. Wewe umejua wapi nyama za kukaanga wewe? Yaani una mwanamke, wewe huwezi kujua nyama, wewe nakufahamu, wewe ni nyama za mchuzi. Akasema mke wangu hapana, nyama. Akasema hapana. Sasa nakwambia hivi, utakula maharage wiki nzima. Na kwa kweli tulikula maharage. Wahehe hao. Na nasema sina wasiwasi kwa sababu na mimi na asili ya Uhehe. Mtakula, tukala maharage. Shemeji akasema sitarudia tena kulalamika kwa sababu tusije tukala maharage mwezi mzima. Utaachwa. Nimesemaje? Huo ukali wako ulionao huo, ukorofi wako ulionao, umwanana huo utakuponza. Basi tukala mwezi, wiki nzima tukamaliza tunakula alivyopika mchuzi. Siku moja shemeji akasema sasa bana, akamkuta kijana anauza samaki, anatembeza samaki. Akasema wewe kijana, hizi samaki peleka nyumbani ukamwambie mke wangu apike kama anavyopikaga kilabuni. Yule kijana akapeleka ujumbe hivyo hivyo, wewe yule baba wa nyumba hii amesema upike. Alimchukua masamaki akampiga nayo akatupa akakanyaga kanyaga, toka hapa mjinga mkubwa wewe. Shemeji aliangalia akanyamaza. Sasa siku moja akasema shemeji, tutakuwa na trip. Trip we. Mtu umemaliza kutoka kumaliza sekondari, trip unapenda, tunaenda wapi? Maka alikuwa dereva yeye. Sema tunaenda shambani huko kutembea. Nikamwambia sawa. Akaenda kwa dada yangu akamwambia samahani. Yaani hata kwenda kumwambia tu mke wangu tunaenda mahali mpaka kazi. Mke wangu samahani. Maka hajui atasema nini. Wewe usifikiri wewe ukali wako nao una faida. Huo ukali unakuponza tu. Nakwambia ukweli, hizo ni tip. Samahani, tulikuwa tunaomba basi mnaweza mkaenda, tunaendeni mpaka tukaondoka. Tumefika shambani tukapiga kona, tukarudi mjini tukaenda sehemu fulani, kaona ameingiza Land Rover kwenye kichochoro. Kama shemeji, sasa namna gani? Akasema shambani lazima tuende kwa sababu dada yako ni mpelelezi. Yaani anachunguza, yaani ukifika nyumbani anaanza kunusa, ananukia perfume gani? Hii perfume nyumbani ipo hapa. Anamwangalia usoni, mbona hujachangamka? Mbona una furaha sana leo? Umekutana na nani huko? Jamani. Utaachwa. Kwa hiyo amefika, tumefika pale, kaificha ile gari, tukasogea kwenda kwenye nyumba moja hivi. Tulipofika mlangoni, mlango ukafunguka, yani kama automatic hivi. Mwaka 82. Nikamwambia shemeji, huu mlango, huyu mdada huyu alijua kwamba tunakuja? Akadakia akasema, he, we, mimi sijue sauti ya gari ya mme wangu. Nyumba ndogo hiyo. Dada yangu pale atakuja shemeji, atapiga honi, atapiga honi, atapiga honi mpaka yeye mwenyewe atoka anashusha kuni na mkaa anaweka ndani. Amekaa tu, utaachwa. Utarudi kwenu Sumbawanga. Utarudi kwenu Sumbawanga. Anashusha mzigo. Akasema mimi nitakosaje kujua sauti ya gari ya mume wangu? Yaani anasikia sauti ya Land Rover, anasema hii hata kama nimefumba macho lazima nitaipata sauti. Mimi nikasema well, yeah, hiyo ni point hiyo.
Tukaingia ndani. Kufika ndani, yule mdada wa watu, hapo ni mzuri, magoti mpaka chini, shikamo, anamsalimia yule na shemeji yangu, sema simama tu, simama tu. Halafu akaenda akamhagi. Haya, wewe mwenzangu niambie, hagi ya mwisho ulipata lini? Labda kwenye msiba. Hagi ya mwisho ulipata lini? Unatamani utaipata wapi? Ujue mmeshaanza kwenda kubaya. Mmeshaanza kwenda kwenye kubaya. Akamhagi pale. Yaani mwaka 82 ulikuwa na mambo mengi. Uliona mchepuko kwanza, nikaona hagi ya kwanza. Akamhagi. Alivyomhagi akasema, dogo. Amesoma, alikuwa na masters miaka zamani, alikuwa poster master. Akamwambia, dogo, vipi? Akamwambia safi tu. Shikamo. Sema marhaba. Akasema meza iko tayari. Lakini shemeji akitoka kazini, dada atamzungusha kutoka saa 8:30 mpaka saa 10 ndio chakula. Pale chakula kilikuwa tayari mezani. Tunafika pale, supu ipo tena ya limao na vitunguu swaumu. Nyi wa Sabato mnajua chakula kilichokuwa bora. Alafu nyama ya kuroast ipo, ya kukaanga ipo, ya kuchoma ipo. Samaki ya makange sijui manini yote iko pale mezani, chakula kimejaa, wali upo, ugali upo. Akauliza, mngependa muanze na nini? Kuoga kwanza au kula kwanza? Shemeji akaniambia, hilo wewe ndio utachagua. Nikasema kula. Sasa mambo ya kwenda kuoga chakula kinapoa huku. Tukala. Nikaona shemeji anakatiwa tonge analishwa. Nilivyomwangalia kwenye macho nikajua hapa shemeji amekwisha. Wewe unasema, oh, mimi mume wangu mkali. Mume wako sio mkali, haujamjuilia tu. Narudia tena, oh, mume wangu ameshindikana. Sio ameshindikana, haujamjuilia, bado hujajua kucheza inavyotakiwa, haujajua kufanya inavyotakiwa, pamoja na maombi mengi, lakini Mungu anasema tutumie common sense kuwaelewa wanawake wanataka nini na wanaume wanataka nini. Lazima uelewe. Nataka niwaambieni, kama kuna elimu kubwa kuliko zote ni elimu ya kujua mwanamke anataka nini na mwanaume anataka nini. Tukala, tulipomaliza nikaona dogo, tunakuacha kidogo, nataka kuingia bafuni. Wakaingia bafuni. Sasa nikawa nasikia nisugue na huku. Maana bafu haikuwa mbali, ilikuwa ni self contained. Self contained house. Nisugue na huku. Ah, asante sana, ndio maana nakupendaga. Oh, isingekuwa wewe ningefanya nini? Yaani unanimaliza kabisa, sio muda mrefu nitahama nyumbani kwangu. Naona utafanya mpango nini nikajitambulishe kwenu. Yeye mwenyewe anasema amewekwa sawa. Nakosea au nasema sawa sawa? Yaani hapa nawasaidia nani, nawaweka sawa. Ndio maana nilikuwa sababu ungekuwa na daftari ungekuwa unaandika, pika mama chakula vizuri. Fanya nini? Pika chakula, punguza maneno, punguza makelele. Wanaume wapendi makelele. Pika chakula chako vizuri mpaka mume wako ajisikie vizuri, amekula chakula kinachomfurahisha. Alafu fanya mpaka iwe na furaha. Alafu pia jambo lingine, tipu nyingine, sasa hii tipu zingine hapa hata siwezi kuzisema. Kwa hiyo ukitaka ku maintain pia mama kuwa mama. Mama kuwa nani? Mama uwe mama. Usiwe na asilimia tena zingine za baba. We mama, yani kuwa mama. Kwa sababu mama asili yake ni mpole, mwanana, mtoa ripoti, mtu asiyekasirika haraka, mtu anayejua namna kuifanya nyumba yake ikae vizuri. Huyo ni mama. Na baba naye anatakiwa awe baba. Baba naye anatakiwa awe baba. We na we katika ndoa yako kongwe, baba una wajibu wako wa kufanya. Jambo la kwanza unatakiwa kufanya wewe ni provider. Provider ndio nini? Anaye?
Mtoaji ete? Unakuwa mtoaji bwana, wewe sio unakwenda unarudi hujabeba kitu chochote. Yaani ukienda ukirudi zawadi. Mimi nilikuwa nasoma Uganda na tulikuwa tunasoma na mke wangu, maisha yangu yalikuwa magumu kidogo, lakini kila ninapokwenda mjini kwa shughuli za kikazi nilikuwa naleta pipi mbili. Na nasema kwamba hizi pipi ni za kwako mke wangu. Pipi mbili. Yaani hata nikienda nikosa hela namna gani lazima nilete pipi mbili. Baada ya miaka kupita tukawa na uwezo sasa. Mama akasema, baba nikwambie kitu. Nikasema sema mama. Akasema ninazikumbuka sana zile pipi ngapi? Mbili. Nikamwambia mama, nimekuletea zawadi hizi na hizi na hizi. Akasema tulikuwa maskini, hatuna uwezo, lakini ulikuwa unahakikisha pipi mbili nimepata. Kwa hiyo baba, wewe ni provider bwana. Provide for your family. Hakikisha familia yake inakaa vizuri. Hakikisha leo wanapata maepo, sio kila siku tu ndizi zikisukari. Siku nyingine unaleta apple, ni sawa ina bei kidogo juu, lakini siku nyingine wa surprise unaleta mara hiki, siku nyingine kwa utumbu nyie ambao bado mnakula utumbu, siku nyingine steak, yaani unapokuja nyumbani usije haujachukua kitu chochote. Hapo unasaidia kuonyesha kwamba you are caring, unajali. Wewe ni provider, afu ni protector bwana. Mke wako wakati unatakiwa umlinde mke wako na watoto wako na familia yako. Mke wako anasemwa na mawifi zake, anasemwa na mama mkwe. Wewe huko unaangalia nani atakayemtetea. Wewe ndio mtetezi kwamba dada zangu naomba tuheshimiane. Hapa ni nyumbani kwangu. Kama mnakuja lazima mje kwa huyu ni mke wangu, mimi nimemuoa. Naomba mumuheshimu. Sasa wewe unajiunga naye, unaanza kumsema mke wako. Mke wako mpaka anakosa raha. Kwa hiyo hakikisha baba familia yako inakuwa vizuri. Usiwe dikteta wa kufosi mambo, kulazimisha mambo. Unafanya maombi ya saa 11 asubuhi na unaishi Mafinga. Mafinga, mimi ndio kwetu kwanza. Lakini Mafinga kuna baridi. Ile saa 11 umeshaamka, Bwana asobohe kocha. Watoto amkeni, na mimi ndio mchungaji sasa. Amkeni. We nani Emmanuel, we unajua unasoma unakula kwa sababu ya zaka za watu? Hebu amka. Mtoto anajinyosha na baba nasikia kama na baridi, unachukua blanketi unatupa huko. Amkeni. Unakuta na mke wako ameinama na sinzia namna hii. Can't you find a good time for you to pray? Watoto wakupende. Wakiona umefika wajisikie vizuri. Baba, chukua nafasi yako ya ubaba. Chukua nafasi yako ya ubaba. Mtoto wako wa kike anasoma shule mbali. Mara mwisho nilipokuja hapa nimejua habari ya boda boda. Mtoto wako anasoma shule mbali kidogo na shuleni, anaenda kwa miguu, binti anakuja, nimechoka baba, miguu inaniuma. Alafu leo shuleni tumepigwa, tumesumbuliwa, naomba kesho nipatie hata nani 500 ya kuendea tu. Naambia, nyie watoto wa siku hizi mko mayai sana nyie. Sisi zamani. Sasa hivi sio zamani bwana. Sasa hivi ni sasa hivi. We utatembea tu. Mtoto anatoka nje pale amechoka, anafika tu nje pale anakutana na mtu wa boda boda. Watu wa boda boda wana sifa moja kubwa. Nisije nikawa nimepitiza muda. Bado kidogo. Watu wa boda boda wako na siku wana sifa moja. Hawana hela nyingi, lakini zile ndogo walizonazo huaga haziishi. Sasa boda boda akapita akasema, "Hey, mdada mwenyewe mzuri na nini, alafu hebu nikuchukua basi nikukimbize moja. Sina hela kulipa." Sema, sasa wewe uzuri wako huo si tayari sasa na nani? Na nauli bwana. Mdada akakaa kwenye gari. Usikae hivi. Kaa namna gani? Boda boda. Boda boda akamchukua siku ya kwanza, akamchukua siku ya pili, siku ya tatu akasema, sasa nilikuwa nataka nikupatie ofa leo. Una hii 500 nenda kupata chips kavu. Nikwambia wenyewe hawana hela nyingi za kusema sijui chips kuku hawana, lakini za vitu vidogo vidogo wanazo. Mtoto kapewa chips. Babake ni mfanyakazi wa serikali, ni ofisa katika halmashauri ya mji. Amenunuliwa. Kesho yake, nitaka nikutoe out. Baba samani, tutakuwa na discussion na wenzangu, tutafanyia Uyole. Wale wanaojua mbele tutafanyia Uyole, na hapo anatoka Soweto.
Hakuna cha discussion, hakuna nini. Ni boda boda. Kidogo mtoto ana nini? Mjamzito. Mimba ni ya nani? Boda boda. Wapende watoto bwana. Mpatie kahela kakula shuleni hata kadogo bwana. Anatoka amekula ndio, lakini anaweza kutamani sambusa. Leo ni siku ya maombi. Watu ambao tunaombea maalum kundi la leo ni ndoa za kati. Ndoa za kati mtakuja miaka 11 mpaka 30. Mtakuja hapa mbele mimbarani, tutapiga magoti, tutaomba kama kawaida yetu. Lakini natoa wito wa pekee kwa mtu yeyote ambaye ana ombi lolote anataka tuje tumuombee hapa. Hata litaja tutaomba tu kwa ujumla, nitaomba kwa ujumla. Na watu wenye changamoto mbalimbali, unataka tu maombi upate kitu fulani, unahitaji kwa Mungu wako na changamoto fulani, nyie mtakaa hapa chini. Lakini wale wa siku ya kuombea watakuwa hapa juu.
E Bwana Mungu mtakatifu, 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 muumba wetu na mwokozi wetu, tunakutukuza, tunakusifu, tunakuabudu kwa sababu wewe peke yake ndiye Mungu. Tunakujia tukishukuru sana kwa namna ambavyo umetubariki kwa namna mbalimbali, na ndio sababu umetuwezesha kuwa hapa jioni ya leo. Tunakushukuru sana kwa sababu kila mmoja wetu kwa namna yake umembariki kwa neno lako. Kwa namna ya pekee ninaleta mbele zako mtumishi wako Mchungaji Mtenzi ambaye unamtumia kwa ajili yetu juma hili. Bwana, tunakushukuru kwa sababu yake. Tunakuomba uendelee kumwongezea hekima, busara, ujumbe kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya dunia inayotuzunguka. Tunakuomba umbariki kwa uwezo na uwepo wa Roho Mtakatifu. Twakuomba ubariki familia yake aliyoiacha kwa ajili ya kazi yako. Tunaomba umpatie wepesi katika majukumu aliyonayo ambayo anatembea nayo popote hata wakati huu. Kwa namna ya pekee kundi lililo mbele katika kanisa lako jioni ya leo hapa, wale ambao tunafahamika kama wanandoa katika ndoa za kati, Bwana, tunayo mahitaji maalum. Ujumbe wa leo umetugusa kwa namna mbalimbali, nawe usikiae dua zetu twakusihi ukasikie ombi la kila mmoja aliye hapa mbele, kila mama, kila baba katika ndoa yake na changamoto anayoipitia inapowekwa sasa miguuni pako Bwana, tunakusihi kwa namna ya pekee tukinyenyekea kwako Bwana, ikomeshe katika jina lako. Twakusihi bariki ndoa hizi ili kwa namna ya pekee upendo wako utawale, na unapotawala upendo wako, hali zozote za kutokuwa waaminifu zipotee katika jina lako Yesu. Twakusihi ulete ushindi katika wakina baba walio hapa, ushindi kwa kina mama walio hapa, ukalete utii kwa kina mama, ukalete upendo kwa kina baba, na ukalete furaha katika ndoa hizi na familia zao. Asante kwa sababu hakuna usichojua juu ya siri za mioyo yetu, na hivyo tunapoanika mbele zako mioyo hii, tunakuomba uturehemu, tunakuomba ukatujibu. Watumishi wako wanapoendelea kunena nawe kwa niaba yetu, tafadhali endelea kutusikia katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen.
Kwa ujumbe ambao umetuletea mahali hapa, jina lako litukuzwe sana.
Amen.
Jioni ya leo watoto wako tumekuja mbele tukijua ya kwamba tu wadhaifu na wanyonge tusioweza chochote. Tumekuja kwako uliye mfalme, uliye Bwana wa mabwana, mwenye nguvu na uwezo unaweza kutenda lolote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na sasa Baba, tunakuja kwako hivi tulivyo, Tupokee kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Linaloomba katika jioni ya leo, mahali hapa huenda kuna ambaye amekuja anaumwa, ni mgonjwa, anahitaji uponyaji. Mkono wako wenye nguvu unaoweza kuponya, tenda hivyo kwa ajili tu ya utukufu wa jina lako.
Amina.
Muinue na kumuongoza katika pendo lako. Lakini mahali hapa huenda kuna mtu ambaye amekuja anahangaika katika dhambi ambayo ametamani kuishinda, lakini kila siku anashindwa.
Amen.
Baba, tunashukuru kwa sababu Kristo alikuja kuwa kielelezo chetu, na tunapokuwa ndani yake naye ndani yetu ndipo tunapoweza kushinda.
Amen.
Mshindie yeyote ambaye anahangaika kupitia majaribu ya kushinda dhambi, uraibu na mengine yote kwa ajili tu ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Katika jioni ya leo tumekuja hivi tulivyo, tunahitaji uwezo wako tokao juu, na hivyo Baba tunaomba ukajaze Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Kila mmoja Baba, mjaze Roho wako Mtakatifu. Gusa maisha ya familia zetu, ukatuinue tukatembee katika kweli na katika haki yako.
Amen.
Tuongoze kusimama katika kweli na haki yako, ili familia zetu ziweze kuwa kielelezo katika dunia hii ambayo imevunjika. Bariki akina mama, bariki vijana, bariki watoto. Familia zetu ziwe na umoja, upendo na amani vikapate kutawala nyumba zetu.
Amen.
Tunaomba Baba, tunapoendelea kuomba, neema yako iguse maisha ya kila mmoja, na hata yale yaliyowekwa katika boksi hili. Baba, wewe unayejua kusoma kila lugha, unajua kusoma kila mwandiko, kila hitaji ambalo limeandikwa na binti yako, kijana wako wa kiume, baba, mama, yeyote aliyeweka hapa mahitaji, wewe umeyaona.
Amen.
Mtendee kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Barua hizi ambazo zimekunjuliwa mbele yako Baba, tunaomba ukamjibu kila mmoja sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Sikiliza maombi yetu tunapoendelea kuomba kupitia Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Wetu watumishi wako wameomba, na Baba, pokea maombi uko juu mbinguni uliko. Watoto wako wanapoendelea kukuomba katika juma hili kwa ajili ya familia, kwa ajili ya baba, mama, mtoto, kwa ajili ya changamoto kubwa inayoendelea, machozi, masikitiko, kukosa amani, na kuomba Mungu kafanye muujiza.
Amen.
Kila mtu akashangae ni nini kimetokea.
Amen.
Asante Baba kwa kuwa unatupenda, ulituumba na kutufia. Tunaomba katika jina lako Yesu, amen.
Amen.
Basi asanteni, tunaweza kurudi kwenda kukaa. Lakini kama kiongozi wa idara alivyosema, kama nakuwa na changamoto, unahitaji mashauri fulani au maombi, muda ulishawekwa wazi, tunakukaribisha sana. Karibuni tena kesho na Mungu awabariki sana.
Tumetumwa kuja kwenye mkutano Morogoro mjini.
Ndiyo.
Hapa ni sehemu ya popote, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Bwana asifiwe.
Wabarikiwe sana watu wa Kihonda.
Mbarikiwe sana kwaya ya vijana Kihonda.
Wabarikiwe sana.
Bwana Yesu aendelee kuwapeleka popote na baraka zake.
Amina. Lakini hawakuja wenyewe, wamekuja na mzee Kabuka na mama Kabuka.
Naam. Yes.
Wamekuja, ni mfano mzuri sana wazee, watu wazima hawa wanatembea na vijana kuhakikisha kwamba vijana wanafanya huduma na wanakaa salama. Mama Kabuka na mzee kwa wapi?
Mzee Kabuka na Mama Kabuka, wanandoa wazuri hao. Wako wapi? Punga mkono kwa neema ya Yesu.
Mbarikiwe sana. Karibuni tena kesho na tufikishieni salamu zetu kwa mchungaji Jumbura.
Asanteni na Bwana awabariki. Kuna neno jema ambalo tunapenda kushiriki nanyi. Mchungaji amekuwa bize na watu kadhaa ambao wamehitaji ushauri nasihi tangu jana, na hivyo tunaendelea kukumbusha ya kwamba ukishaona tumefika katikati ya juma ndio muda unaisha hivi.
Ndiyo. Bado siku mbili tu, Alhamisi na Ijumaa.
Basi ukipoteza hiyo, basi historia inageuka kuwa kitu kingine. Ni bora utumie fursa hii adhimu upate baraka ya pekee ambazo Bwana amekusudia ziwe zetu kupitia kwa mchungaji Msafiri Mtenzi.
Amina. Amina.
Naam.
Na kesho tafadhali, kama unahitaji kumwona mchungaji, utatuma ujumbe ili tukupatie muda. Mchungaji ni mtu ambaye yuko busy, kama mnavyojua ni katibu wa conference, kwa hiyo lazima tuweke miadi na yeye.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utatuma kwa namba hizi ujumbe kwamba unahitaji kumuona kuanzia saa 9 mpaka saa 10:30 ndio muda wa kumuona.
Yes. Nambari ni 0714 814 363. Ninarudia 0714814363.
Jumamosi itakuwa ni siku ya vilele vya sherehe hizi za uumbaji, na tunatamani kupata wageni wengi wasio Waadventista.
Amina. Yeah.
Hivyo tuna kadi, ikiwa una mtu unaona anaweza kuja, tuna kadi zipo za kutosha.
Kabisa.
Tafadhali baada ya hapa nione nikupatie kadi hiyo.
Ninafurahi kusema ya kwamba baada ya hotuba nzuri jioni ya leo, sijui kama ulikumbatiwa lini mara ya mwisho, lakini mimi haleluya.
Jana jioni. Amina.
Umetoboa siri. Basi Bwana asifiwe sana.
Amina. Lakini pia tuongeze, Jumamosi tutakuwa katika sare.
Furaha iwe yenu
Kuna beji za familia.
kabisa.
Beji za familia zinafanana namna hii. Ziko pale nyuma kwa wale watu wetu wa mapokezi. Kwa hiyo utafika pale upate beji yako, na Jumamosi utaiweka hapa. Hiyo inamaanisha unatambua ni siku ya familia.
Kwa kadiri inavyowezekana, hapa itakuwa ni nyota fulani hivi ya kupendeza kwa kila mmoja, wa kiume kwa wa kike, kuwa na beji hiyo katika suti yako au katika nguo yako. Usikose hiyo fursa nzuri.
Na dressing code ya wote ni white pamoja na pink zain na nyekundu kwa wanawake.
Na kwa wanaume
Kwa wanaume,
ni suti ya dark blue, inaweza kufanana kidogo na hii niliyovaa, lakini na shati ambayo ni inaweza kuwa ni nyeupe au light blue, tai nyekundu, hivyo uonekane kama mwana wa mfalme kweli kweli. Bwana atakavyokubariki kuonekana Sabato.
Mungu awabariki sana na muwe na jioni njema.
Nikushukuruni sana tena, neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Bwana awabariki.